Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina au kwa majina naitwa Ustadhi Salim Tsuma Chikove. Mimi ndio imamu katika huu msikiti, na kusema ukweli, shida kubwa ambayo ni sugu kabisa ni maji, na hata kuna wakati wallahi nasema watu walitayamamu kwa ajili ya swala ya Ijumaa na ikafanyika hivyo. Kwa hivyo ombi kubwa, pamoja na matatizo mengi yako hapa, tataja tu yale matatizo, lakini tatizo sugu ni la maji.
Hata wakati mwingine pia wakati wa swala unafika, kama hakuna mvua watu wanatayamam. Wakati mwingine pia kama kuna unyevunyevu hivi, mchanga ni ule mbichi, wale ambao hawajaelimika kidini itabidi pia waanze kuhangaika maji. Kwa hiyo sisi tunataka kwa ufadhili tukiupata, tunataka kipaumbele kwanza ni maji. Saa nyingine pia ninakuja natoa hutuba kuchelewa, kwa pengine tuntumana maji karibu kilomita 5 na maji bado hayajaletwa, na ni kubeba na baskeli ama ni miguu mpaka ikija tunaanza hutuba kuanzia kama saa 7 kasorobo, wakati mwingine tunaanza bakia dakika 5, ndipo utakuta wakati mwingine pia tunaswali Ijumaa kama saa 7 na dakika 5 ama na dakika 10 kulingamana na maji hakuna, kwa sababu wengi ni Uislamu wamefanya kusilimu, hawajajua Uislamu vizuri, mpaka mtu kumwambia kutayamamu hajui kutayamamu, ajua kushika udhu tu na maji.
Hapa tumepima, tumeona kwamba kuna maji inapatikana hapa na tumeweka kijingi hapa mahali ambao borehole itakuja kuchengwa. Ule mashine ikipatikana itakuja hapa ichimbe mpaka futi itakuwa kama mita 100, 150. Tukishafanya ripoti ndio utaona hii borehole itachimba mpaka mita ngapi, lakini maji yako itaanza kupatikana kuanzia mita 25 mpaka 130. Iko maji ya kutosha hapa. Kwa hivyo ni kupata mashini ije ichimbe, ndio mengine tutakuja angalia baadaye inshallah.
Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahibat alkiram, leo tuko katika maeneo ya Kwale katika kijiji cha Mialatsoni Tiribe. Waislamu, mahala kama hapa ni mahala ambapo kwamba pako na shida ya maji, hasatan wakati wa ukame. Ndugu zetu wanatembea mita nyingi ili kutafuta maji ya kunywa. Msikiti ulioko hapa pamoja na skuli ndiyo itakayofaidika na mradi huu wa maji ambao kwamba insha Allah kama tutapata watu wa kujitolea. Tunawaomba wote ambao kwamba watapata clip kama hii, ahibat alkiram, tuweze kutoa mchango wa aina yoyote ili kuweza kuwapatia ndugu zetu hawa maji mazuri ya kunywa. Katika dini yetu ya Kiislamu na katika namna ya kuishi na wanadamu, njia mojawapo nzuri ni kuwasaidia watu kukata kiu chao au kuwasaidia watu katika kuwanywesha maji. Kwa hivyo insha Allah tushirikiane sote ahibat alkiram, tuweze kushare clip kama hii, na kwa yoyote ambaye kwamba yuko tayari kujitolea, tutaweka nambari zetu hapo za kulipia. Insha Allah ndugu zetu hawa tufanye haraka wawe ni wenye kupata maji katika maeneo haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.